Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kimedhamiria kufungua mashtaka dhidi binafsi dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa madai kuwa ana tuhuma za makosa mbalimbali ya jinai ikiwemo kufanya udanganyifu wa vyeti vyake pamoja na matumizi mabaya ya madaraka. Akizungumza mjini Dodoma, rais wa TLS Tundu Lissu amesema baraza la mawakili limeazimia kuchukua hatua hiyo kwa lengo la kulinda utawala wa sheria pamoja na uwajibikaji nchini.
Swala ni kwamba yeye yuko kwenye utumishi wa umma au hayupo. Kifungu cha 120 cha kanuni ya adhabu kinasema ukitudanganya wakati wewe uko kwenye utumishi wa umma, hata kama hilo sio kosa kwa mtu wa kawaida, lakini wewe uliye kwenye utumishi wa umma ukidanganya, unatudanganya juu ya vyeti vyako, unatudanganya juu ya jina lako, unafanya kosa. Adhabu ni miaka mingapi? 7. Kwa whether anajua kusoma hajui, whether ana sifa ya kushughulikiwa kama walivyoshughulikiwa wale jana au la, huyu anastahili kushughulikiwa kwa mujibu wa kanuni ya adhabu kifungu cha 120.
Kuna watu ambao wamesema uongo kama inavyotuhumiwa Paul Makonda na wamekosa dhamana na wako magerezani wanaoza. Sasa sheria itekelezwe kuhusiana na huyu bwana Albert Bashite, na kwamba sisi tutawasaidia Watanzania hiyo sheria itekelezwe.
Baraza la uongozi la TLS limemaliza kikao chake cha siku mbili mjini Dodoma, ambapo pamoja na azimio lake la kumfungulia mashtaka Makonda limeelezea kusikitishwa na vitendo viovu vinavyoendelea nchini ikiwemo utovu wa uwajibikaji wa viongozi, vitendo vya wazi vya jinai, utekaji nyara na utesaji wa watu wanaodaiwa au kutuhumiwa kuwa wakosaji wa serikali.